Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mara nyingine tena, Zarina Hassan Zari the Boss Lady ametua kwenye ardhi ya Tanzania akiwa ameambatana na mume wake Shakib, lakini pia baada ya kuwasili Tanzania, Zari amepitiliza moja kwa moja kupumzika hotelini akiwa na mume wake, lakini ambacho kimewaleta Tanzania, Zari akiongozana na mume wake wametua leo kwa ajili ya kazi zao, na leo usiku Zari pamoja na mume wake Shakib watakuwa Elements kwa pamoja na mume wake wakienjoy, lakini shughuli ambazo zimewaleta tutajua hapo baadaye ni vitu gani ambavyo vimewaleta Tanzania. Lakini pia Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameweza kujibu maswali mengi sana ambayo ameulizwa na waandishi wa habari. Tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye series ya Young Famous and African, ambapo Zari the Boss Lady alimjia juu Diamond baada ya Diamond pamoja na Fantana kuzungumza stori ya kwamba Diamond pamoja na Zari wameplani kupata mtoto wa tatu, kitu ambacho hakikuwepo. Tukaona Fantana pamoja na Zari wakitupiana maneno mengi sana, wengine kibongobongo wakaanza kuzungumza ya kwamba Zari anamuonea wivu Fantana, lakini tukaona pia Mange akiingilia kati na kutupiana maneno mengi sana. Kwa hiyo Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameweza kuzungumzia swala hilo baada ya kufika hapa nyumbani Tanzania, ambapo amesema yeye hajawahi kumwonea wivu huyo mrembo Fantana ambaye ana umri wa miaka 25 kwenda miaka 26. Ni binti mdogo sana, lakini pia amebarikiwa, tukiangalia nyashi imekubali sana. Kwa hiyo Zari anasema kwamba hakumuonea wivu Fantana, lakini pia anamheshimu sana Diamond, na tatizo ambalo lilipelekea Zarina Hassan Zari the Boss Lady kuandika vichambo kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu Diamond ni pale ambapo aliona Diamond na mtu wake ambaye Zarina Hassan Zari the Boss Lady amethibitisha ya kwamba Fantana pamoja na Diamond ni wapenzi. Kwa hiyo kilichomkera zaidi ni pale ambapo Diamond na Fantana walipokaa na kuanza kumzungumzia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo amesema kwamba anamheshimu sana Diamond, lakini tatizo ni kukaa na huyo mwanamke wake na kuanza kunisema mimi. Zarina Hassan Zari the Boss Lady amesema kwamba huyo dada ametoka naye ni ukweli na hainihusu, kwamba ni kweli Diamond amesha date na Fantana, lakini kwake haimuhusu. Lakini pia amezungumzia ya kwamba amekuja Tanzania sio kwa mambo ya kifamilia, so tutafahamu baadaye zaidi ni kitu gani ambacho kimemleta Zari Tanzania, lakini amethibitisha ya kwamba ni kweli Fantana na Diamond ni wanadate na washatembea, kwamba Diamond tayari ashapita kwa Fantana. Sasa ameulizwa tena maswali mengine kuhusiana na mume wake ambaye amekuja naye Tanzania, Shakib. Tunafahamu pia baada ya vuta ni kuvute ambayo imetokea juzi hapa, Zari aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story akimuomba msamaha mume wake Shakib ambaye tunafahamu wametoka kufunga ndoa muda sio mrefu, na kumuomba msamaha kwamba hicho ambacho amekiona au kukisikia kutoka kwenye series ya Young Famous and African ya kwamba yeye na Diamond wanaplani kupata mtoto wa tatu sio cha kweli. Zari aliandika na kumuomba msamaha mume wake kwa sababu ni mke wa mtu. Imagine ni una mke wako halafu unasikia mke wako ana plani kupata mtoto na mtu mwingine. Kwa hiyo alitumia busara zaidi Zari akamwomba msamaha mume wake na wapo pamoja na wametua Tanzania. Lakini kwenye suala la mahali ambayo mshikaji aliitoa kwa Zari, Zari amefunguka na kusema kwamba yeye ni ana pesa, yani ni kama ana kila kitu, ana watoto, lakini pia ana furaha na watoto wake pia wana furaha. Kwenye upande wa pesa tunafahamu pia Zari Pesa anazo nyingi sana. Ukiangalia mume wake wa kwanza marehemu Ivan Zedon alikuwa ni miongoni kati ya watu ambao wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo Zari pia amelisi pesa nyingi sana kutoka kwa Ivan. Kwa hiyo amefunguka na kusema kwamba yeye ameolewa kwa mahari ya msahafu peke yake kwa sababu ana kila kitu, kwa hiyo hakutaka pesa kwa Shakibu. Kwa hiyo ni mshikaji ametoa msahafu tu kwa ajili ya kumchukua Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Na ameelezea pia tetesi za kwamba aliiba mume wa mtu, kwamba Shakibu alikuwa ni mume wa mtu. Ameelezea kwamba Shakibu hakuwa ni mume wa mtu, lakini huyo mwanamke ambaye alikuwa anadai kwamba Shakibu ni mtu wake alikuwa na mimba ya miezi kama 6 ambayo ilikuwa ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo Shakibu hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na huyo mwanamke na ndio maana mpaka leo hii yupo naye. Lakini pia ukiachana na jambo hilo, Zari baada ya kuelezea kwamba ana kila kitu na hakuhitaji kitu chochote kutoka kwa mume wake Shakibu kwa sababu kwenye maisha yake tayari ana kila kitu. Kwa hiyo mahali ambayo mshikaji alikuwa ameitoa ilikuwa ni msahafu peke yake. Watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao baada ya Zari kusema hivyo. Kwa mfano hapa huyu wa kwanza anasema Zari ana kasi sana, hataki kupitwa na upepo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hiyo Kurani yenyewe hajui hata kuitamka. Zari amesema kwamba aliomba msahafu kwa sababu anapenda sana mambo ya kuswali. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema mashallah, msahafu una thamani kubwa sana kuliko pesa, magari pamoja na majumba. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema safi sana Zari, hata mimi mahali yangu nitahitaji msahafu tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ingekuwa mtu mwingine hapo asingeongea ukweli kama wewe jinsi ulivyoongea ukweli. Kuna wengine hata msahafu tu hawapewi. Kweli Zari, wewe ni mwanamke bora. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwa hiyo umeamua uje kumchamba Diamond nyumbani Tanzania hapa hapa. Lakini pia kuna wengine ambao wametoa maoni yao kuhusu Zari kuelezea ishu ya Diamond pamoja na Fantana ya kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Huyu wa kwanza hapa anasema aisee, uzee haukimbiliki na sajali zote alizofanya, lakini hamna kitu, giza lishazama. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema lipu filter went wrong. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba mnapoteza muda, ile ni sinema tu ambayo inaendelea, ni reality TV show ambayo imekuja kuwapa maisha yote, kwa hiyo wanatembelea upepo tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ukiangalia kwa makini sana utaona kuwa Zari ni mrembo hata kama amezaa watoto watano. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema atuache na wifi yetu mpya Fantana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwani kuja kumsema Diamond ndio kilichomleta TZ. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba wasanii wetu wanafanya tua kutoa mziki, yeye anafanya tua kutuelezea uongo wake, akitoka TZ ataenda tena Uganda. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kila siku huyu ni kuongelea maeksi zake tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Zari bila filter utagundua kwamba kashaanza kuzeeka. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema badala mumuulize nini kimemleta Tanzania, ninyi mpo na mambo ya ujinga tu wakati mtu kaja na mumewe. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kama Michael Jackson kazeeka Zari. Lakini pia huyu mwingine anasema Domo analaana huyu na kuambia wai yeye muda wote kumuongelea Zari, mbona Zari likaa kimya, ila kutokana na tabia za Domo akaamua kumuongelea Zari, na leo Zari yupo hapa kimuumbua Domo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Diamond, mimi ni shabiki yako, lakini anachosema huyu mrembo Zari, kama ni kweli mlikana Fantana mkaanza kumsema yeye, umekosea, na ukumbuke huyu ni mzazi mwenzako. Tambua katika maisha yako ya mahusiano hujawahi pata mwanamke mliyeendana kama Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, muombe msamaha tu. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, kila mmoja ameongea kwake, lakini Zari amethibitisha kwamba ni kweli Diamond na Fantana wana date, lakini pia yupo hapa nyumbani na mume wake Shakibu, na mengi zaidi ambayo Happen, tutakujuza hapa tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho Zari amekuja kufanya Tanzania, lakini pia ataondoka lini na jambo ambalo pia atalifanya tutakujuza hapa. Tuachie maoni yako kwa yote ambayo Zari ameongea kuanzia kwenye series ya Young Famous and African, lakini pia ni uhalisia Zari amefunguka akiwa hapa nyumbani Tanzania. So drop your comment hapo, lakini ni kusiku kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.